Kama unavyoona hivi ndivyo kilivyowasili mkoani Tanga, na kama unavyoona mashabiki huko nyuma wana bendera za Yanga wakimba kivumbi na jasho wakiwa wamekuja na basi la Latco na kutua mkoani Tanga tayari kwa ajili ya shughuli ya kuweza kukipiga dhidi ya klabu ya Azam FC, ukiwa ni mchezo wa kwanza wa ngao ya jamii unatarajiwa kufanyika hapo Jumatano majira ya saa 1 kamili za usiku. Kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kama ambavyo unaona hapo wanaanza kushuka viongozi wa timu hiyo. Kama unamuona hapo mbele mzee Mpogoro huyo meneja wa timu Walter Alson ameshashuka na Mpogoro ambaye ni kit manager wa timu hiyo akiwa anatunza vile vifaa vya Dar es Salaam Young Africans. Umeona hapo jopo hilo zima la kutunza vifaa vya Yanga kwa maana mipira, jezi, vile vifaa ambavyo vinatumika kwa ajili ya watu kufanyia mazoezi wachezaji, basi huwa wanavitunza hawa wazee ambao unawaona hapo watatu. Hao ni wakongwe wa muda mrefu wa Yanga ambao mara zote wamekuwa wakifanikisha Yanga kuwa katika sehemu imara kwa kuweza kutunza vifaa. Unamwona Joyce Lomalisa Mutambala huyo anawapungia mkono mashabiki wa Yanga, lakini pia kocha Miguel Gamondi pia ameshafika mkoani Tanga. Joyce Lomalisa huyo unamuona, Jesus Duka Pele Morocco Taib huyo fitness coach, lakini bila kumsahau Yusuf Amali, kocha dokta wa timu huyo Yusuf Amali pia ameshapita, lakini pia unaona huyo ni kocha msaidizi wa Dar es Salaam Young Africans kutoka kule Senegali, nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto super captain Mwamnyeto huyo naye amewesha wasili ndani ya Tanga kwa ajili ya shughuli maalum kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Yanga wanatetea ubingwa wao wa ngao ya jamii au taji la ngao ya jamii ambalo msimu uliopita waliweza kulitoa mbele ya mtani Simba mnyama. Abutwalib Mshery huyo ameshashuka hapo na yupo katika orodha ya wale wachezaji ambao wametua hapa Tanga. Kwa mbali unaona wachezaji wapo ndani ya basi la Latco Express ambapo wao wanakusanya vilago vyao na kuweza kushuka tayari kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao. Unamuona hapo Skudu Makudubela, Twalibu Msheli huyu hapo ameshuka hapo. Huyo ni nani? Huyo ni Hafiz Konkoni striker la Yanga. Unamuona hapo Crispin Ngusha ameshuka, Kennedy Musonda, Gift Mauya, Zawadi Mauya, Salum Abubakar Salum Shua Boy fundi wa mpira Babu Kaju ameshuka, Clement Mzize ameshuka na epo lake hapo. Bila shaka mambo mengine ni huko mbeleni yatafuatia. Namuona pia kwa mbali anakuja Stefan Aziz Ki, namba 10 huyo wa Yanga, lakini bila kumsahau huyo Crispin Ngusha ameshuka hapo tayari. Kama unavyomuona hapo Pacome Zouzoua, nyuma ni Nixon Kibabage, na anayefuata ni Yao Kosi Atoula, huyu ni Faridi Musa Maliki, na huyu ni Dennis Nkane Zewanda Kidi. Mastaa wa Yanga wamekuja na Furu Mkoko, Khalid Aucho, dokta wa mpira. Huyu ni Gift Fred beki kitasa kutoka Uganda, timu ya taifa ya Uganda kule amesajiliwa kutoka SC Villa, msimu huu anakipiga na Yanga. Djigui Diarra screen protector wa klabu ya Yanga huyo. Ibrahim Bacca, huyu nani huyu amepita hapo? Huyu ni Dickson Job na Kibwana Shomari. Hawa mara zote wanakuwa wako pamoja, mara nyingi kabisa huwa wanapenda kunani pamoja, kukaa pamoja pamoja. Waluguru wao wana mambo yao. Mashabiki ni wengi wamejitokeza kuwalaki mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara, kombe la shirikisho mabingwa, na walikuwa na taji la kombe hilo la ngao ya jamii. Dokta wa timu pia huyo ameweza kushuka hapo. Mashabiki ni wengi kweli kweli, japo timu imetoa usiku, lakini mashabiki ni wengi kweli kweli na wanaipenda timu yao ya Dar es Salaam Africans, jambo ambalo Watu wengi wanaona kama ni ngumu, lakini kwao ni rahisi. Metacha Boniface Mnata huyo. Hapo mwanzo mashabiki wa Yanga walikuwa hazihivi kabisa, lakini siku hizi kidogo kidogo mambo yameanza kuiva. Na wameshasahau yale yote ambayo yaliweza kutokea baina yao. Kwa hiyo tuangalie kama kuna wengine wanashuka, lakini mashabiki ni wengi kweli kweli, wamejitokeza kwa ajili ya kuwalaki mabingwa, mabingwa watetezi, mabingwa michuano mingi kabisa. Wamecheza fainali msimu uliopita, Jonas Gerard Mkude Nungu Nungu, kama unavyomuona hapo. Wadau wanamshangilia kweli kweli Nungu Nungu. Nungu Nungu kama unavyofahamu msimu uliopita alikuwa upande wa pili, safari hii yupo ndani ya timu ya Dar es Salaam Young Africans na mashabiki wamempokea kwa shangwe na vibe kubwa kweli kweli. Hii yote ikionyesha ni jinsi gani wanamuunga mkono na wanampa ile love ya kutosha kabisa kulingana na yale yote ambayo ameweza kuyafanya katika mpira wa Tanzania. Lakini wanayanga wakiwa wana imani Jonas Mkude huenda akaja kuwapa mafanikio makubwa ndani ya kikosi chao mara baada ya klabu ya Simba kumtema, kumwacha na kuto kumuongezea mkataba wa kuendelea kuitumikia timu hiyo. Kama ambavyo unaona hapo, wengi mashabiki ni wengi kweli kweli, wanaendelea kujitokeza hapo kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa ni mazuri kweli kweli. Na maona mashabiki hao wa Yanga wengine wanakuwa makomando hapo hapo.